Possible.
Yes.
What is the meaning of category? Category mean that cut some people, a lot of people away.
Which category are you on your ration card?
The meaning of category, some people don't have money, some people don't have money. Money cannot make people together, but you have whatever you got somewhere, nobody can know it, but the rule can say we are one category.
Okay, so we as refugee, we are one category. Which category? Category 1 or category 2 or category 4?
Category 1 is very correct.
It's very correct. And which category are you where you get on your ration card?
Mean that category 1.
You are in category 1?
I'm not. I'm a category 1, but what I mean, category 1, you will find all 2, 3, 4.
All right. This is New Generation TV. Yeah, na huyu ni Pescado au samaki. So wakimbizi walipewa category na hiyo category imewafinya. Hebu tusikize wakimbizi wanadaiaje huku kwa community ama ground inasemaje. Niko na
Amis Kashindi, natokea Hong Kong.
Category 1, 2, 3, 4. Wewe unaiona kivipi ama unaionaje hiyo category? Unazionaje? Ziko sawa ama ziko vibaya?
Ziko vibaya. Ziko vibaya category hivi na wamenipatia category 1, category 2, category 3. Kama mimi hivi.
Yes.
Category 3.
Category 3.
Yeah. Na naishi na shosho yangu. Mimi mwenyewe sina kazi, na tena italeta changamoto kubwa sana. Hii changamoto ene tutapitia hapa. Yaani wanaleta kama vile wizi. Sina kazi na naishi na shosho.
Hamisi ana kazi, anaishi na shosho, amepewa category 3. So category 3 ndo gani? Maana sisi tunajua category 1 ndo wale wanapata ration, category 2 ni wale wanapata nusu ya wale wa category 1. So sijui category 3 mko upande gani?
Hata mimi sijui hivi.
Category unaongelea inaleta wizi. Italeta wizi tu kwa vijana ama pia wazee watakuwa wanaiba huko mtaani?
Pia na wazee pia.
Wazee pia wataiba.
Wataiba kwa wale wenye hawajiwezi, na kuna wengine wazee hawana kazi.
Yes.
Kwanza tukiangalia hawana kazi. Cha pili, vijana nao hawana kazi.
Yes.
Na pia sisi wenyewe tunategemea hiyo ration. Tunategemea hiyo ration ndio ilikuwa natulisha. Lakini vivyo na wametoa ration, wamesema ati category 1 na category 2 pokea ration. Na sidhani kama huko ration watakuwa naenda kwa sababu itakuwa wizi. Tuseme example, mtu akienda ration, Ration.
Yes.
Hawezi kubali ule mtu mwenye anapokea na mimi sipokei. Lazima itatokea tu changamoto hapo ya wizi.
Yes. So anasema kulingana na category hawezi kusema kuwa kwa kasi kubwa. Kwanza mkimbizi hajiwezi. Mkimbizi hana mikono, hana miguu wala kichwa. So imekuwaje mpaka wakacategorize wakasema hao wanajiweza, hao hawajiwezi. Wenye wanajiweza wapewe category, wenye hawajiwezi wasipewe. Imekuwaje?
Kuna wale wenye wanajiweza na category.
Yes.
Na wale wenye hawajiwezi wamepewa category. Sasa, tuseme category ni kama vile bahati. Kwa mfano kama vile Masfin amepewa category number 1.
Amepewa category Kitendo ambacho kinastajabisha. Masfin tajiri wa kwanza kwa wakimbizi wote, ila kapewa category 1. Inashangaza sana. Na wewe?
Mimi sijiwezi na nimepewa category 3.
Category 3.
Yeah.
Asante sana Mr. Kashindi kwa sababu ya jioni ya leo. Nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Na this is New Generation TV, tupate pale YouTube, IG, TikTok